Sauti Yangu.
Katika kipindi kilichopita tuliweza kuzungumzia juu ya asili ya jina Papa, namna sheria ya kanisa ilivyoeleza kuhusu kazi na mamlaka ya Baba Mtakatifu, na pia tuliweza kuangalia ukuu wa kanisa la Roma, ambapo tulisema mara baada ya Petro kusulubiwa katika shamba la kuzikia lililokuwa katika ukingo wa mlima Vatikano mwaka wa 67, Wakristo kwa msaada wa Mfalme Konstantino walijenga kanisa la kwanza juu ya kaburi la Mtume Petro, wakiliacha kaburi chini ya altari, na kwa uthibitisho walichimba kwa miaka mingi chini ya altari ya kanisa la Mtume Petro, na mwisho wakafika kwenye kaburi lenyewe na kukutana na maneno Petro iki, yaani Petro huyo hapa. Wapendwa, kanuni za kumchagua papa huwa kama ifuatavyo. Yule anayechaguliwa lazima awe kardinali, awe na uwezo mkubwa wa kiakili wa kutangaza neno la Mungu na maadili mema, awe na maisha yanayokidhi hadhi na madaraka atakayopokea, awe mwenye umri chini ya miaka 80, awe anaifahamu vizuri nchi ya Vatikani na kuizoea, na awe mwaminifu katika mafundisho yale linalofundisha Kanisa Katoliki. Juu ya mchakato wa kumchagua papa. Uchaguzi wa papa hufanywa katika mkutano wa makardinali ambao huanza katika kanisa dogo la Vatican lijulikanalo kama Sistine Chapel kati ya siku 15 tangu kifo cha papa aliyekuwepo madarakani. Makardinali waingiapo humo hula kiapo kuwa watafuata taratibu na sheria zote za uchaguzi wa papa, ikiwa ni pamoja na kuwa wasiri na kupiga kura kwa uhuru, kwani adhabu ya kukiuka taratibu hizo ni kutengwa na kanisa. Hata hivyo, makardinali wanaohusika ndio huamua siku maalum ya kuanza kazi hiyo, nao ni makardinali wale walio na sifa za kupiga kura, ikiwa ni pamoja na kuwa na umri chini ya miaka 80. Kisha kuingia ndani ya kikanisa kidogo cha Sistine Chapel, wote hukaa kwenye viti vyao kuzunguka altare. Mara hatua ya uchaguzi ikiwa imeanza, makardinali wanaohusika hutakiwa kujifungia kwa kufanya shughuli zao za uchaguzi katika ukumbi wa kanisa hilo dogo la Sistine na kulala kwenye hoteli za Casa Santa Marta iliyoko katika viwanja vya Vatikani bila kuonana na watu wengine mpaka papa mpya atakapopatikana. Uchaguzi uliowahi kuchukua muda mrefu ulikuwa miaka 3, ambapo ilikuwa kati ya mwaka 1268 na mwaka 1271. Hata hivyo, kuna uchaguzi ambao zilichukua siku moja tu, lakini ule ambao ulimchagua Papa Yohane Paulo wa Pili ulichukua siku 3, isipokuwa kwa siku ya kwanza ambapo kura inapigwa mara moja tu. Makardinali hupiga kura mara mbili kwa siku hadi pale 2/3 ya makardinali wanaopiga kura inapotimia. Katika kazi hiyo ya uchaguzi, makardinali huchukua kadi zilizoandaliwa na kuandikwa kwa lugha ya Kilatini Eligo in summum pontificem, maana yake namchagua kama papa, na kisha wanaandika jina la wanayemtaka na kuikunja na kuiweka kuendelea mmoja baada ya mwingine kuelekea altareni, ambapo juu yake huwa na chalice na patena. Baadaye kidogo hunyosha mikono yao kuonyesha tayari wameshachagua. Hapo huziweka kadi kwenye patena na kuzidondoshea kwenye kalisi. Baada ya hapo, kura huhesabiwa na kardinali mkuu wa uchaguzi akiwa na makardinali watatu wasaidizi. Makardinali hao wasaidizi watatu, kila mmoja husoma jina kwa sauti na kuandika katika karatasi kubwa, na yule watatu Huzitoboa kadi hizo katikati na kuzifunga pamoja kwa uzi kwa ajili ya kuzichoma. Kama papa mpya ameshachaguliwa, karatasi za kura huchanganywa na kemikali ambapo zikichomwa hutoa moshi mweupe, vinginevyo huchanganywa na kemikali ambapo zikichomwa hutoa moshi mweusi, ili kwamba umati wa watu wanaosubiri na dunia kwa ujumla wajue kama Baba Mtakatifu bado hajapatikana. Lakini sio muda mrefu atapatikana kutoka katika kanisa dogo Sistine Chapel. Hata hivyo, pale inapoonekana kuwa kwa kipindi cha siku 3 hakuna matokeo mazuri ya kumchagua papa, basi mkutano huo wa uchaguzi wa papa huahirishwa kwa siku moja ili kutoa nafasi ya sala na majadiliano. Na katika kipindi hicho makardinali wanaohusika na uchaguzi hawaruhusiwi kufanya mawasiliano yoyote na mtu aliye nje, iwe kwa simu, magazeti, barua, ujumbe kwa simu au hata alama yoyote kwa watazamaji, kwani wakazi wa mji wa Vatican huendelea na shughuli zao. Baada ya hapo, kura nyingine 7 hupigwa, na kama bado inaonekana hakuna matokeo mazuri, siku nyingine moja huwekwa kwa kupumzika kwa ajili ya sala na majadiliano, na hilo litafuatia na upigaji wa kura mwingine mpaka hatua hiyo itakapoonekana hakuna mafanikio. Utaratibu huo wa kura 2 ya 3 huachwa na kufuata utaratibu wa kuangalia wingi wa kura kwa anayekubaliwa na wingi. Nimeeleza kwamba pale itakapoonekana kuwa kura zinazotakiwa bado hazijatimia, kadi hizo huchanganywa na kemikali ambazo zikichomwa moto hutoa moshi mweusi kama ishara ya kuwa papa bado hajapatikana. Na iwapo kura zikiwa zimetimia na papa aliyechaguliwa kukubaliana na uchaguzi huo, kadi za kura hizo huchanganywa na kemikali ambapo zikichomwa hutoa moshi mweupe. Sasa tunaweza kujiuliza, moshi huu mweusi au mweupe hutokea wapi? Ndugu zangu, moshi huu hutokea kwenye bomba maalum katika kanisa dogo la Sistine ili kueleza ulimwengu juu ya kila kura zilizopigwa kwa awamu tofauti tofauti, kwani watu hukusanyika katika eneo la Vatican ili kuangalia maendeleo ya shughuli nzima za uchaguzi na kusubiri papa mpya atakayechaguliwa. Ndugu zangu, baada ya papa kuchaguliwa kwa maana ya kufikia kura zinazotakiwa, mhusika huulizwa kama anakubali kuchukua wadhifa huo na kuchagua jina analotaka kuitwa baada ya kuwa papa. Na kisha kufikia hatua hiyo, kama atakubali, basi huvikwa mavazi rasmi ya kipapa ambapo huwa yameandaliwa kwa vipimo tofauti tofauti na washonaji wa hapo nchini Vatikani. Kwa kuwa si makardinali wote ni maaskofu, kwani wengine huwa bado ni mapadre, ila kwa kuwa wanazo sifa zinazofaa huteuliwa na Baba Mtakatifu kuwa kati ya washauri wake. Sasa basi, katika kisichotarajiwa, kama kardinali aliyechaguliwa hakuwa askofu, basi mkuu wa makardinali atafanya adhimisho la misa takatifu ya kumweka wakfu kama askofu, na baada ya hapo makardinali wote walioshiriki uchaguzi na wengine ambao hawakushiriki huenda kwenye kanisa dogo la Sistine na kujipanga kutoa heshima zao kwa papa mpya na kumwahidi utii. Mkuu wa makardinali sasa hutokea kwenye kibaraza cha Basilika la Mtakatifu Petro akiangalia eneo wanalokaa watu na kutamka kwa lugha ya Kilatini, Habemus Papam, maana yake tumempata papa. Baada ya hapo papa mpya hutokea hadharani na kutoa salamu za kipapa na kuwabariki waliokusanyika katika viwanja vya kanisa la Mtakatifu Petro. Na siku chache baadaye papa mpya huadhimisha misa inayoashiria kuanza kwa utawala wake. Cheo cha Baba Mtakatifu. Ndugu zangu, cheo cha Baba Mtakatifu kinatumika katika mfumo wa kanisa zima Kuhusiana na muundo wa daraja za kanisa, hatuwezi kulifahamu Kanisa Katoliki bila Baba Mtakatifu, kwamba ni msingi wa kanisa lake Yesu Kristo. Kadiri ya imani Katoliki, cheo cha Baba Mtakatifu kinatokana na ujumbe aliopewa Mtume Petro na Bwana wetu Yesu Kristo. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo wangu." Tamati ya kipindi cha leo ni mwanzo wa kipindi kijacho ambacho tutaangalia juu ya ziara za Baba Mtakatifu na uwakilishi wa Baba Mtakatifu katika mataifa mbalimbali.